Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Na kwa kuanzia tuanzie hapa hapa nyumbani Zanzibar. Chama cha ACT Wazalendo kimetoa wito kwa ofisi ya usajili wa matukio ya kijamii pamoja na tume ya uchaguzi Zanzibar kuandaa ratiba maalum itakayojulisha wananchi juu ya uchukuaji wa vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi, sambamba na kujiridhisha kuwa wananchi wote wamepatiwa vitambulisho vyao kabla ya kuanza zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Wito huo umetolewa na naibu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar, ndugu Hamad Musa Yusuf, huko ofisini kwao Vuga. Amesema ili kujiepusha na matatizo ni vyema kuandaa utaratibu maalum utakaowajulisha wananchi juu ya uchukuaji wa vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi kabla ya kuanza zoezi la kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Kama chama cha siasa tunatoa wito kwa hii idara ya usajili na matukio ya kijamii, moja, waweke ratiba hadharani ya zoezi hili linavyoendelea. Lakini la pili, tunataka wananchi 9,000 ambao tarehe 18 wanakwenda kujiandikisha wa wilaya ya Micheweni kwenye daftari la kudumu la wapiga kura waweze kupatiwa vitambulisho vyao kabla ya zoezi la kudumu la wapiga kura zoezi la uandikishaji wa wapiga kura halijaanza. Tunaitaka tume ya uchaguzi jiridhishe kwanza kabla haijakwenda Pemba kuanza kuandikisha, ijiridhishe katika maeneo yanayokwenda wananchi wamepatiwa vitambulisho vya ukaazi kabla ya wao kwenda kujiandikisha. Vinginevyo ni kwamba wanaandaa mazingira mabovu kwa ajili ya uchaguzi, na sisi kama chama cha siasa tutachukua hatua ambazo zinastahiki.
Kwa upande wake, katibu wa maadili kutoka chama cha ACT Wazalendo, ndugu Abubakar Hamis Bakari, ameiomba ofisi ya usajili wa matukio ya kijamii kushirikiana na tume ya uchaguzi ya Zanzibar kwa kuhakikisha Wazanzibari wote wamepata vitambulisho vyao, kwani ni haki yao kwa mujibu wa sheria.
Omba taasisi hii na ZEC washirikiane na kwamba wahakikishe kwamba Wazanzibari wote wanapata vitambulisho vyao ambao ni haki yao. Na wananchi nawaomba sana kwamba msiwe na msichoke wala msikate tamaa. Sisi tunachosema ni kwamba vitambulisho ni haki ya kila Mzanzibari, na hii iko wazi kwa mujibu wa sheria nambari 7 nafikiri, nambari 7 ya 2005.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.